Maandamano yaliyoitishwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yameviibua vyama 13 vya upinzani nchini na kutoa tamko la kuyapinga, huku Chadema ikisema maandamano hayo yapo pale pale. Vyama hivyo 13 vimewaomba Watanzania kutoshiriki maandamano hayo ya amani, vikidai yana dhamira ya kuvuruga amani ya nchi. Maandamano hayo ya amani yalitangazwa Januari 13 mwaka 2024 na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, ikiwa ni maazimio ya kamati kuu ya chama hicho yamepangwa kufanyika Januari 24 mwaka 2024 kupinga miswada mitatu iliyopo bungeni ya sheria za uchaguzi pamoja na ugumu wa maisha. Siku ya Jumatano tarehe 17 mwaka 2024, viongozi wa vyama hivyo 13 wamekutana na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na kutoa msimamo wao huo na kuweka shinikizo kuwataka Watanzania wasije wakashiriki maandamano hayo. Mwenyekiti huyo wa umoja wa vyama 13 vya siasa Abdul Mluya ametoa tamko kwa Watanzania kutoshiriki maandamano yaliyoandaliwa na Chama cha Demokrasia, akisema maandamano hayo yana dhamira ya kuvuruga amani ya nchi. Maandamano hayo ya Chadema ambayo yamekuwa yakipingwa na vyama vingi hapa nchini ikiwemo chama cha CCM kupitia mwenezi wa itikadi Paul Makonda, naye alisema pia kwamba anataka mdahalo na chama hicho cha Chadema na kuwataka Watanzania kutoshiriki. Konda kimsingi, baada ya vyama 13 vya upinzani kupinga maandamano ya Chadema, pia Watanzania wamezungumza mambo mengi sana. Hii ni kupitia maoni ambayo wamekuwa wakiyatoa kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Mmoja kati ya wadau wameandika sema, anaona kama mawakala wa chama tawala wanaungana kupinga maandamano ya Chadema. Mwingine ameandika, Mbowe baba umeongea kidogo, ona kila kona watu wanaongea kuhusiana na tamko lako. Mwingine kaandika, kwani CDM waliviomba hivyo vyama viwaunge mkono? Mdau mwingine ameandika, vyama vya upatu labda si tunavijua Chadema tu na chama cha CCM. Mwingine kaandika chama cha upinzani ni Chadema tu, hawa wengine wametoka wapi? Mdau mwingine ameandika, kuvuruga amani kiaje? Yaani kwamba wanaoandamana watakuwa na mapanga, visu na bunduki? Yaani watu wapo barabarani hawana silaha, wanavunja vipi amani? Na hivyo vyama vimetoka wapi na vimejuaje kwamba kuna amani itavunjwa? Mdau mwingine ameandika, kiukweli hamlisaidii taifa zaidi ya ubinafsi. Hichi kikundi kinachoitwa vyama 13 ni hatari zaidi kuliko hata kansa, kwamba they are okay with everything regarding those electrical amendments bill haiwezekani. Mdau mwingine ameandika hivi wanavijua sentensi ya chama kikuu cha upinzani sisi tunaijua CCM na Chadema. Mwingine kaandika, kwa hiyo tutafute utamaduni au haki ya kikatiba. Hawa sio watu ambao tunawatambua. Kimsingi maoni yamekuwa ni mengi sana baada ya vyama 13 vya upinzani kupinga maandamano hayo ya Chadema. Hii ni News Updates kutoka hapa VOT Media. Jina langu ni Latifa Leonard Kita. Je, unafikiri Chama cha Demokrasia na Maendeleo kitafanikiwa katika kuhakikisha kwamba kinafanya maandamano yake, japokuwa kimeonyesha kuwa na msimamo mkali wa kuweka dhamira yake ya kufanya maandamano pale pale, lakini vikwazo ni vingi sana. Je, Chadema watatoboa kweli? Usiache kutufuatilia.